Lakini yote imeanza na Mheshimiwa Rais kuwekeza miundombinu na mazingira mazuri. Kwa hiyo sisi kazi yetu sasa ni kuyatafsiri mazingira yale katika hali ya utendaji. Dhamira ya vikao hivi hasa sasa ni kusikia, hapa nimesema wale ambao huenda wengine hawapo, ni kusikia kutoka kwa sekta binafsi, kujadili mambo gani tunataka sisi mkoa wetu wa Dodoma ili tusonge mbele. Tunajua biashara au wafanyabiashara ndio uchumi wa nchi yetu, msingi mkubwa wa uchumi wa nchi, kwa sababu wanalipa kodi lakini wanatoa ajira. Kwa hiyo vikao hivi tunakutana ili tuone sasa kama tuko kwenye mstari sahihi, na kama wapi hatujaenda vizuri, basi tunashauriana hapa ili tuweze kusema namna gani tunafanya ili tuende vizuri. Lakini niseme kuwa kama mkoa tunazo ndoto kubwa juu ya mkoa wa Dodoma. Huko nyuma tumekuwa tukizungumza sana kuhusu watumishi kuhamia, lakini mnafahamu toka mwaka jana tumeanza kuongea uchumi wa mkoa wa Dodoma, tukisema kuwa na sisi kama mkoa hatuwezi kuwa tu mkoa wa kiutawala, mkoa wa administration peke yake, kama tunasema serikali si nini, lakini lazima watu wake wanahitaji uchumi, lakini na investment iliyofanyika na rais wetu, matrilioni ya pesa, lazima sisi tufanye return on investment, turudishe kidogo kwa kulipa kodi. Kodi lazima tuende tuimarishe upande wa biashara. Kwa hiyo mwaka jana nilisema sana kwenye kile kikao vipaumbele vyetu vya kiuchumi. Furaha yetu sasa ni kwamba vipaumbele vile sasa havisemwi tu kama vipaumbele. Sasa hivi tunashuhudia watu wameanza kuwekeza kwenye vile vipaumbele. Tunaposema kilimo, watu mmoja mmoja wameanza kuwekeza, ukiacha miradi ya serikali iliyopo. Lakini Jumamosi tu kama mbili zilizopita nimetembelea Chamwino, mashamba ya watu pale, nikakuta mtu amelima hoho nyekundu, hoho za njano, ma green house ya kutosha. Namuuliza soko unapata wapi? Anasema ni wanakuja hapa wanachukua wenyewe wanasafirisha nje ya nchi. Kwa hiyo yani soko lipo kubwa, hata hapa haziwatoshi. Kwa hiyo nikaona ni mapinduzi yanayosema uchumi wa kilimo. Lakini bado wakina mzee Mwaka pale nao tukiwatembelea tunafurahi, anasema analima mahindi ya mbegu na vitu vya namna hiyo. Lakini mnajua tunda letu la apple tumelisema sasa ndio muda wake wa kuanza kulipanda. Lakini kipaumbele cha pili tumesema ni utalii. Sasa hivi hatuongei tena hivyo, tunaongea sasa uzinduzi wa ule mpango mkakati. Tulianza kutengeneza mpango mkakati kama mwaka mmoja na nusu miwili iliyopita. Tushukuru sana wenzetu wa UDOM pia wametupa ushirikiano mzuri. Mpango ule umekamilika, sasa hivi tunaongelea kuuzindua rasmi tarehe 4 mwezi wa 8, mpango mkakati kwa ajili ya utalii. Na tunashukuru tumepata reception nzuri sana. Tulikuwa na kikao juzi, wamekuja watu wa Arusha wengi wakiwa wanataka kuona ili waende kuingiza kwenye package zao za utalii, na waka appreciate kwa kweli vitu vingi ambavyo viko kwenye ule mpango na kutupa ushirikiano ili waweke sehemu ya package zao, kama zabibu ambayo haipati kokote lazima waweke package ya Dodoma. Lakini wanatamani sana ile barabara ya kwenda Ruaha National Park ifunguliwe haraka. Na wao walituambia kuwa Dodoma tukipambana vizuri kwenye utalii tunaweza tukawa ni hub, kwa maana connectivity, yani tuko karibu na vivutio vingi. Kwa hiyo watu wakaja hapa wakaona zabibu, alafu wakaenda vivutio vingine kuanzia Dodoma kwa maana ya location. Kwa sasa hii pia iko mikononi mwetu. Tumesema kuhusu viwanda, tumeona sasa viwanda vikubwa vinaanza kuja Dodoma, kitu ambacho mwanzoni watu walikuwa wanasema hapana. Lakini tumesema kuhusu madini, na furaha kusema viwanda vikubwa vya madini sasa hivi vinajengwa Dodoma. Kuna kimoja kiko si pale ni Bai au Chamwino, lakini kuna kiwanda kikubwa sana cha kopa kinajengwa. Lakini tunafahamu hapa hapa mjini kuna kiwanda cha kopa ambapo tuliishika kopa siku tukasema hivi hii kopa imetoka Dodoma, imekuwa processed hapa. Ni hatua kubwa kwa kweli. Kwa hiyo sasa tunapoendelea kuongea sasa hatuongei mipango, tunaongea hatua nyingine. Sasa tuko kwenye utekelezaji. Kwa hiyo tunayo furaha kuwa sasa Dodoma nayo inaanza kuenda kwenye masuala ya uchumi.